Ya Mungu. Na baadhi ya hiyo mapenzi ni wewe kukua hapa kwa hii ibada siku ya leo. Na ukiona umeweza kufika, wewe ni shujaa. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. This conference inaitwa Women for God Conference. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengi tumezoea woman of God or women of God. That is very common. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikutana na mtumishi wa Mungu wa kike, unamsalimia ukimwambia, "I love you, woman of God. I honor you, woman of God. Welcome, woman of God." But today we are here not as a woman of God, but as women for God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I think that is more powerful than women of God. Maana women of God imechuja watu na imewapunguza kwa kiwango ambacho tuko nacho. By the way, by the grace of God, wanawake ndio wengi duniani. Na kwa hiyo idadi ya wanawake, the women of God, hata hawajachukua 10%. Lakini wote wamechukua women for God. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe siku ya leo uko mahali hapa as a woman of God, nataka utoe tu hiyo kofia kidogo, sisi wote sasa tuvae women for God, tukue kwenye kikapu kimoja ili tuweze kupokea mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Na women for God, nilipokuwa ninawaza sana nikitafakari kuhusu hiyo topic, nikawa ninasema kwamba women for God are those women who are willing and ready to do the will of God. And if you are doing the will of God, irregardless of your tribe, irregardless of your stature, irregardless of where you came from and your background, when you do the will of God, that is when you make this world a better world to live in. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninajua kitu kimoja ya kwamba wewe ukifanya mapenzi ya Mungu huwa umejiwachilia Mungu akutumie. Maana wewe hautakuwa ni chombo ambacho kitadetermine how to be used. You will have surrendered yourself to be used by God and for the will of God to be done. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Even before I go to the scripture that I'm going to read, hebu jaribu tu ujiulize swali. If women for God, all of them can have a one single language ya kwamba we are the carriers of the will of God and we want to make sure that will is done. Kitu kinaitwa abortion lakini ingekuwa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Maana mapenzi ya Mungu, baadhi ya hiyo mapenzi, moja yao ni kwamba hii dunia iongezeke na watu wakuwe wengi kuliko mchanga wa bahari. Bwana Yesu asifiwe. So a woman of God anaweza tulia aseme, kweli mimi nikishapata ujauzito nitaubeba mpaka nimalize, na nitaomba kwamba safari yangu ya ujauzito ikamilike vizuri na nijifungue vizuri. Lakini a woman who is not of God and yeye sio woman for God, anapopata ujauzito anapiga hesabu, anaona, huyu jamaa mwenye amenipea hii ball ni kama yuko serious. Immediately anaanza kupanga mambo tofauti. Mapenzi ya Mungu kwa huyu mtoto wewe umeyajua. What if a child who has been aborted ndio alikuwa akuwe president ambaye atafanya ili taifa likuwe tofauti? Mapenzi ya Mungu yanatimia namna gani? What if mwenye anakuwa aborted huyo ni kuhani ambaye dunia mzima itasikia sauti ya Mungu kupitia kwake? Na ndio maana nikasema kwamba A woman for God is that woman who is ready to be used as a vessel that will convey the will of God into this world that we are living in. Hallelujah. Nataka tusome a very common scripture in Exodus chapter 1. This one is a very common scripture, and I know that kila mara tunapotaja mambo ya wamama, we cannot fail to read this. Exodus chapter 1 verse 15. I want to save time because we still have another session and the Lord will help us. Genesis chapter 1, I mean Exodus chapter 1 verse 15 to 21. Nitaisoma kwa haraka kisha tutaifuatilia polepole kwa uwezo wa Mungu tupate points kadhaa ambazo ziko hapo na Mungu atatubariki sana. Na wewe wakati unapozidi kusikia hilo neno, if you have any question that you want to ask, ndio usisahau, unaweza ukaandika chini mapema ili tunaweza tukaulizana maswali baada ya this conference, and it will be of a great blessing kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tuko pamoja
Yes.
na nataka tujaribu sana. Nitasoma from the NIV version, lakini nitaweza kuitafsiri kwa Kiswahili kwa uwezo wa Mungu na itakuwa ni ya baraka. Biblia inasema kwamba the king of Egypt said to Hebrew midwives whose name were Shiphrah and Puah, "When you are helping the Hebrew women during childbirth or deliverance too, if you see that the baby is a boy, kill him. But if it is a girl, let her live." The midwives, however, feared God and did not do what the king of Egypt had told them to do. They let the boys live. When the king of Egypt summoned the midwife and asked them, "Why have you done this? Why have you let the boys live?" Verse 19. The midwives answered Pharaoh, "Hebrew women are not like Egyptian women. They are vigorous and give birth before the midwives arrive." So God was kind to the midwives, and the people increased and became even more numerous. Verse 21. And because the midwives feared God, he gave them families of their own. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maandiko ni maandiko ambayo watu tumeyasoma sana na tutazidi kuyasoma, lakini leo Mungu atusaidie tupate jambo ambalo labda litakuwa geni kwetu na hiyo litakuwa ni baraka. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba mfalme wa Misri akaita wakunga ambao walikuwa ni Waebrania na akawapa maagizo, akawaambia ya kwamba wakati mnaposaidia wanawake wa Ibrania wakati wa kujifungua, hiyo wakati wanapojifungua mkiwasaidia, muhakikishe iwapo kuna mtoto ambaye ni mvulana, basi asiishi huyo, mfanye nini? Muhakikishe amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ilikuwa ni agizo la mfalme, alipofika kwa hao wamama hakuwapea agizo, bali aliwasihi. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaomba, ikawa ni kama sio lazima, lakini wakati mfalme anapokaa kama amenyenyekea na akuje kwako akikuongelesha jambo, hiyo unyenyekevu inatosha ya wewe kusema ya kwamba chenye anasema kiko sawa. Maana kama angewalazimisha ndio unaweza enda ukajiuliza, hey, na kwa nini ananilazimisha? Lakini alikuja kwa njia ya unyenyekevu akasema ya kwamba mtakapokuwa mnawasaidia na mpate kujua ya kwamba anayezaliwa ni mtoto mvulana, basi mfanye nini? Muue. Alikuwa mnyenyekevu kuwaambia hayo, lakini hakuwaambia ni kwa nini anataka watoto wafanye nini? Wauawe. Unajua, kila mara mtu akikuja kwako na ombi lolote.
Kwamba ningelipenda unifanyie hivi, lazima kuna uwezekano mkubwa atakwambia sababu, lakini hapa hakupeana sababu, maana sababu yeye peke yake ndiyo aliyekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ukiwa mama ama mwanamke ambaye moyo wake uko kwa Mungu, kitu ambacho utakifanya cha kwanza kikubwa sana ni kuhakikisha ya kwamba unajitambua ni kwa nini Mungu amekupa uwezo ambao uko nao kwa wakati huu. Hao wakunga walijua ya kwamba Mungu ametupa uwezo ya kuwasaidia, na wakati unaposaidia hauwezi kuwa na nia ambayo ni chafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wakaitwa wakunga, na mfalme akawa na hekima tofauti, akajua ya kwamba hawa ndio wanawasaidia, na akatumia njia inasema, akasema unapoenda kuwasaidia sasa, ile uwezo ambayo umepewa ya kusaidia hiyo, wewe unaitumia namna gani? Unaitumia kama mama ambaye kweli anamhofu Mungu na anajua yeye ni mama wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wamepewa uwezo mwingi sana. Mama wa kwanza alipotajwa kwa Biblia ambaye ni Eve, Mungu alimwambia wewe ni msaidizi wa Adamu, maana alikuwa ako na uwezo ya usaidizi. Kila mwanamke anayeishi leo ako na capacity, uwezo fulani wa usaidizi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi hudhamini sana wamama, maana ukishatambua ni kwa nini Mungu amekupa huo uwezo, utautumia kwa njia ambayo inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezo unaweza kuwa uko nao, unafaa utumike kanisani, lakini kama hautautumia kanisani, basi kuna vile shetani atakutumia uwezo huo utumike kwa njia tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wenye Eve alipewa, wakati alipokosa kuutumia vizuri, shetani aliingia na akahakikisha ameutumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mama ambaye umepewa kikombe chenye kazi yake kubwa ni kutumia kukunywa maziwa, usipokuwa mwangalifu kutumia hicho kikombe kukunywa maziwa, kitatumika kukunywa chang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Ile uwezo wewe uko naye ni lazima ukuwe mwangalifu. Hao wamama wawili, Safira na Pua, walikuwa na uwezo wa kuzalisha, na hata mfalme akajua wako na uwezo wa kuzalisha, wenyewe wakajua tuko na uwezo wa kuzalisha, lakini wazo likaingia kwa mfalme likawa linamwambia uwaambie wasitumie huo uwezo kwa njia hiyo, bali watumie sasa kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, mara mingi huwa ninaambia watu kwamba ukisoma kitabu cha Methali kinaongelea wamama kuliko wazee. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kitu chenye nimesoma kwa hiyo Biblia na nikashutuka, ni mahali penye Biblia inasema kwamba mama ama mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake na mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Huo sio mstari tu. Mimi huwa nashutuka sana nikisoma huo mstari. Ina maana Mungu alijua ndio hiyo nyumba isimame. Usaidizi wa nyumba kusimama huko kwa mikono ya nani? Ya mama. Na kama huyu mama hatatumika kwa kusimamisha nyumba, basi atatumika kwa kuangusha nyumba. It is end of the two. Hakuna hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwapo ni kanisa litasimama. By the way, kama kuna wachungaji hapa wawili, watatu, watano wanaweza wakashuhudia. Makanisa mengi ambayo yamegawanywa, huwa tunasema yamekatika.
Ukiangalia vizuri, kuna mahali mama huwa amehusika 99% kabisa. Hata kama ni mzee atakata hiyo kanisa, ukifuatilia ushauri kutoka kwa mama. Yaani wewe kwa hiyo kanisa, wewe umeona ukibebewa hata Biblia yako ukienda hapo mbele. Yaani wewe ndio utakuwa unatumika tu vibaya. Mama ameanza kushauri. Wakati wanahesabu sadaka, wewe umewahi karibia pale. Hata kuna siku umewahi ambiwa basi chukua hii sadaka enda tengenezea mke wako nywele. Na inaanza kuingia mzee pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Inaanza kuingia pole pole. Maana kuna penye imeanzia. Na uamuzi ukienda kufanyika, unakuja kujua asilimia 99 mama amehusika. Na hata kwa hiyo kanisa kama vitu haviendi sawa, kama mama atasimama na aseme ya kwamba ndio ninaona haiendi sawa, lakini mchungaji wetu ni mzuri, nataka tumshikilie, tunajua iko siku hiyo kanisa itasimama. Huyo mzee hawezi toka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akatoka. Kwa hivyo mfalme akajua ya kwamba nikitumia hawa mama kuna uwezo wako nao, na ni kupitia kwa hiyo uwezo wanaweza wakasimamisha taifa la Israeli ama wanaweza wakabomoa taifa la Israeli. And let me give you a revelation kidogo tu ili ufungue ili Mungu atusaidie kuelewa. The reason why walitaka wanawake, I mean wasichana waishi lakini wanaume wabaki. Mwanaume kwa hali ya kiasilia ndio hubeba mbegu ya ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine ati uko na shamba ya eka 50 lakini una mbegu, hiyo shamba ni bure. Sasa mfalme akawa ametarget increase. Increase ya familia, increase ya kanisa, increase ya taifa iko katika mikono ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Washirika wenye wako hapa, nataka mjue vizuri sana, kanisa lenye uko ndani kama halijawahi ongezeka, jiangalie wewe kwanza. Usiangalie pastor wa hiyo kanisa, hata usiangalie wazee, maana you are the one who is carrying the platform of increase. Mbegu ikianguka hapo ime increase, isipoanguka hapo inabakia hivi. And how do you receive that seed? Wewe unapokeaje hiyo mbegu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfalme akajua kama nitawacha huyu mzee ambaye ndio ameanza kukua, amezaliwa na atakuwa, hiyo mbegu italeta shida. Namba 2, boys ama mwanaume anabeba security, usalama. Hata kwa hali yetu ya kiasilia, nyinyi mnajua ile boma yenye haina mtoto mvulana, mwanaume wa hiyo boma huwa hana amani. Na shida ambayo anapanga nao moja ni kwamba usalama wangu utakuwaje hapa, mali yangu itakuwaje? Haijaanza saizi, ilianza wakati wa Musa. Musa akiwa anafanya shughuli zake za kawaida, kuna wakati Biblia inasema kwamba mtu mmoja aliyekuwa na mali sana alikufa na akawa ako na watoto wasichana peke yake. Sasa ikawa kesi imekuja kwake, maana watu wa ukoo wamesema mtoto msichana hawezi kufanya nini? Kurithi. Sasa wakashindwa watafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kesi ilisumbua Musa sana, lakini finally alimalizana nayo. And the security of these ministries that we are in today, usalama wa hizo huduma zote unapata huko kwa mikono ya nani? Ya mwanamke. Atadetermine namna gani kupitia vile atakuwa amechukulia hiyo mbegu ambayo inabeba security ailete mahali pale. Kuna wakati hili taifa, maybe vijana wadogo sana watajua maneno, lakini kuna wakati tumekuwa na rais fulani hapa na ikawa kwamba mama ndio ni kama anaongoza taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku hata alitoa mzee saa 10 ya usiku akaenda kwa press.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusamehe sana, maana wakati huo nilikuwa naona vijana fulani wameanza kupewa maneno, wameambiwa eneo fulani usifanye makosa kwa huko. Si mmeona ile ya TV? Na inaanza kuingia kama mbegu kwa watu, inaanza kuingia kwa wanaume, inaanza kuingia kwa wamama, inaanza kuleta mgawanyiko na mtafariko kupitia kwa mama mmoja. Mahali hapa mfalme alikuwa amejua nikiweza faulu kwamba huyu mama ambaye atasaidia hawa ama wamama wawili wakiwasaidia wawaue, tutakuwa tumefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, acha niseme hii kwa haraka sana, nataka niende na muda wangu. Ukiwa wewe ni mama mcha Mungu, jaribu sana usikuwe adui ya mama mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi kuwa adui ya mama mwenzako. In fact, mama ambaye anajielewa hawezi akatumwa kupiga mama mwingine. Mfalme alikuwa mwakili sana. Pale kulikuwa na wamama wa Misri, maana hiyo nchi ilikuwa Misri, lakini hakuenda kutafuta wakunga wa Misri, alitafuta mama Mwibrania kwenda kuangamiza mbegu ya Mwibrania mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. I tell you the truth. Wewe katika kanisa, unajua tuko kanisani, wacha tuongee mambo ya kanisa sana. Katika kanisa, ukiwa mama ambaye yuko hapo kanisani, unapowaza mambo ya mama mwingine, zuia sana usiwahi kuwa sababu ya huyo mama kukwazika kanisani. Maana vita vingi vya kikanisa vinaanzaga wa mama kwa mama. Umesikia vile amesema? Ni juzi tu nimekuwa nikihubiri kanisani kwetu nikasema ibada ikiisha iishie kanisani. Ukienda nyumbani, kama kuna kitu utafanya chenye kilikuwa cha kanisani, tafakari neno. Usiwahi enda kuchagua vile ibada ilikuwa. Maana wamama wengi wanapenda vikao ambavyo vitaanza kutafakari kitu ambacho hakikuenda sana, na hasa kinaweza anza na wamama wenzao. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Na kwa hivyo mfalme akajua nikitumia mama mkunga ambaye ni Misri, wataona huyu amekuja kwa njia ya kiadui, lakini nikitumia wao wenyewe kwa sababu ya trust ambayo iko pale katikati, hawatajua ilikuwa ni kuua mtoto ameuawa, watajua it was accident. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio kazi shetani hufanya sana. Huwa anahakikisha wamama wakiwa pamoja wanaanza kuwazania mambo ambayo hayafai, na mwenye anayawaza ni mtu ambaye ni wa karibu sana. Angela aliimba wimbo fulani, marehemu Angela akasema alikuwa na rafiki yake. Alipogundua ya kwamba rafiki yake ako karibu sana na mpenzi wake, kidogo kidogo akashtukia huyo mpenzi wake ndio sasa ako wapi? Kwa hiyo bomba. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndio kipindi chenye unaona kimeandikwa hapo kwa Biblia. Yule ambaye ulikuwa umemwaminia sana, huyo ndio anakuja kukua kizuizi, anakuja kukua adui. Na ndiposa ninasema avoid, jaribu vile utaweza, usiwahi kuwa sababu ya mama mwenzako kukwazika. Ukiona ako na kitu kizuri, wacha iwe ni wewe ambaye utamsaidia kupalilia kile kitu. Hata kama wewe hauna, kuna uwezekano yeye anaimba vizuri kukuliko, lakini huwezi hata kumpiga kwa sababu hujui kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa mahali nikasikia mama anasema, na imeandikwa kwa Biblia, wamama wasisimame kwa madhabahu. Yaani nikajiuliza, huyu mama huyu ako na shida gani? Ni vile sikukuwa na uwezo wa kumapproach wakati. Na hizi vita ziko. By the way, let me tell you, ukiona Kenya saizi kwa katiba wameleta nafasi ya kisiasa inaitwa women rep, ni kwa sababu wamama walikuwa wanapigana wenyewe na hawawezi saidiana mpaka wakachagua mmoja wao Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe jiulize, area yako kuna mama amewahi simama kama mbunge? Na wewe kama mama, wakati alisimama ulimpigia kura? Ama wewe ulikuwa miongoni mwa wenye walisema hatuwezi ongozwa na wamama, na wewe ni mama? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vinaendelea hapo na wewe huwezi tambua ni kwamba shetani ndo anajaribu kufanya jambo lile ambalo litakufanya usifanikishe mama mmoja mahali fulani. Ninaomba kwa hili kongamano utatoka hapa ukiwa umepokea support ya wamama kwa njia ambayo hujawahi pata kwa chochote chenye unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na utatoka hapa ukiwa na roho ya kusapoti wamama wenzako ama yule mama mwenye unajua kwa njia ambayo hujawahi kusupport siku nyingine. Na hautakubali kutumiwa na yeyote yule kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Mama peke yake ndio anaweza toa mama mwingine kwa ndoa yake kabisa. Hiyo kitu nimekiongea juzi nikiwa kwa interview fulani, nikawa ninasema ya kwamba wanaume wengi wakiwa na shida huwa wanaenda kwa wenye huwa tunaita mpango wa kando, na hata wengine huwa sio mpango, ni marafiki tu, lakini wa kike. Anaenda kumlilia shida zake, na ule naye anaanza kukuja na suluhisho, anasema chakula ni upikiwe. Aishi ingekuwa ni mimi. Yaani nakwambia saa 1 unaweza kumekula sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaweza kaje saa 5 hujakula na umeshika kwa kazi. Aki wamama wengine hii dunia wataona mbingu. Kumbe ni mbinu ya kukutoa, wanajaribu kukutoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mama ukisikia hiyo maneno, hata kama ni rafiki yako anakuambia, unamwambia huyo shida yake najua ni moja. Hiyo siku tu ndio alikuwa labda amechelewea mahali fulani, lakini vile namuelewa hawezi kuwa hivyo. Hata kama uelewi, unasema hapana. Sisi wanawake saa zingine huwa inafika mahali tukikuwa na mambo mengi, unapata ikifika ni mambo ya jikoni, tunaweza chelewa kidogo. But you don't support evil. Hao wamama wawili walisema we cannot support evil. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni Waebrania wenzetu, na hata kama wangekuwa Waebrania ni wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tukue na ulimwengu ambao wanawake watajulikana kwa sababu ya uzuri unaohitajika katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Let me give you another point kwa haraka tu. Kabla Mungu akupe kitu chochote ambacho ni cha dhamana kama mwanamke, huwa ameangalia hofu yako kwake, the fear of the Lord. Now this is the thing yenye nilikuwa natamani niongelee sana. Wanawake kuna vitu zenye hawana na sio Mungu amekataa kuwapea. Amekuangalia, amekupima na amejua huyu nikimpa hiki atatumika vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wakunga walipewa hiyo nafasi kwa sababu Mungu alijua hawa hawatatumika vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu madereva wanaogopa, especially madereva wa matatu kwa hii mabarabara zetu za Kenya, ni kufuata mwanamke ambaye anaendesha Mercedes Benz. Bwana Yesu asifiwe. Wanaogopa maana wamama wenye wako na gari nzuri, hata ukimguza tu kidogo, hata kama ni katikati ya barabara, atawacha gari hapo. Simu ya kwanza atapigia lawyer, hata kama atapigia mzee. Simu ya pili anapigia sasa mzee, na akipigia lawyer, anampigia lawyer akikwambia wewe utaozea ndani. My friend, it was an accident. Mungu amekupea Mercedes Benz, isiwe kwamba my car ndio itafanya watu wateseke kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakuangalia, anajua huyu nikimpa hiyo, hapana, kuna watu wataumia. Kuna siku nimefika tu hapa Ruai nikiwa kwa Super Metro, mama ameweka Lexus na ameipaki kweli kwa njia ambayo sio nzuri, na dereva akamwambia nataka nishukishie hapa. Huyo mama akasema igonge tukutanie kotini.
Na kweli ukiangalia hiyo gari ukigonga ile mtakutania kotini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu chenye unaweza ukakitamani kama mama, lakini Mungu anaangalia anajiuliza, huyu nikimpa hiki atazidi kuwa mama wa Mungu ama atageuka akuwe sasa mnyama? Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, mtoto wako akiweza barikiwa, akwe yeye ndio anaishi Ulaya ama anaishi Amerikani, kwa hicho kijiji watu watakuchukuliaje vile utakuwa unaishi na wao? Kwa hivyo wamama wengi hata wamesababisha kuna kiwango jamii zao hazitafika, kwa sababu Mungu ameangalia akajua, huyu nikimpa hiki kijiji kinaumia. Mimi hudhamini sana kila boma, na hata mimi wanasema kwamba boma unaweza ukaweka geti hata ya futi 12 juu na ukuta futi 12, lakini ni wakina nani wataingia hapo? Utawachukuliaje wakiingia? Unajiuliza kitu tu rahisi, kama kiketi chako chenye umeweka kitambaa ya yellow, mtu akitaka akae, unamwangalia hiyo longi kama ni safi ndio uruhusu akae. Kukinyesha unapeana instruction, mtu asiingie kwa hii nyumba na hizi tiles nimebomba asubuhi. Hapo bado tunaongelea tiles, hatuongelei sasa helicopter kwa boma yako yenye labda mtoto ndiye angeinunua. Mungu anatazama akiwa mbali, anajua huyu kuna kiwango akifika. Na kizuri hapo, sisi wote ni washahidi. Hii maneno yenye naongea sio mgeni kwenu, mnayajua. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua haya sio mageni. Kwa hivyo ukishaweka moyo wako tayari kutumika na Mungu, kuna vitu Mungu atahakikisha ya kwamba unavipata, ni kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaweza ukabakia kwa laini ambayo Mungu angetaka ubakie. Hiyo ni verse mahali ambapo tumesoma. Wacha tu niwasomee huo mstari kidogo, verse 17. Inasema, the midwives however feared God and did not do what the king of Egypt told them to do. They let the boys live. Mungu alijua hawa midwives kuna vitu zenye hawawezi wakafanya. Mfalme ndio amewatumia. By the way, let me tell you, labda wengine wenu hii mtayajua mnapozidi kusonga. Mfalme yoyote anapokutembelea ama anapokuita, hautawahi toka kwake bila kitu. Bwana Yesu asifiwe. There is no king. When we are talking of a king, we are talking of good levels kama wabunge, governor, senator, kwenda hivyo mpaka kwa president. Hao ndio wafalme wenye wanatawala. Unajua ma MCA wengi bado tunawaombea. Hata nimesikia juzi mmoja akisema aliwahi kuwa MCA, akasema watu hawa wa MCA hawana pesa, ni afadhali hata kuandikwa kwa supermarket. Lakini mbunge akikuita hata kwa ofisi yake, angalau utakosa kutoka na 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni president, ameita hawa mama wawili na wamefika mahali pale, lakini walipopewa chenye walipewa, Biblia inasema kwa sababu walimhofu Mungu hawangefanya chenye mfalme wa Misri aliwaambia. Kwa ufupi ninasema wapendwa, ukishakuwa mama ambaye unamhofu Mungu, hakuna pesa inaweza kukubadilisha ama kukufanya uasi mtu mwingine mwenye mnajuana naye. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kiwango cha ofa chenye kinaweza kusababisha uanze kuwa mwiba kwa mchungaji wako. Kuna mama ninamjua, nisipite mama, ni dada. Huyo dada alipewa pesa na akaambiwa aseme hiyo mimba amebeba ni ya mchungaji fulani, na huyo mchungaji alikuwa amebobea katika maeneo, lakini kwa sababu alipewa pesa alikuja kanisani akakaa kwa ibada kawaida. Ikafika saa ya wageni, Akakuja mbele, alipopewa microphone kujitambulisha aseme ametoka wapi na anaitwa nani, hakuongea hayo. Aliambia umati, hii mimba mnaona hii ni ya huyu na sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ikageuka kuwa sio ibada tena, na sio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Simeona ya juzi tu dada ambaye amesema askofu fulani yeye ni mpango wa kando wake. Ni jana ama juzi ndio ameamua kutoa statement akasema nilikuwa ninadanganya. Mbona wamama watumike hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Why? Ndio kuna wanaume ambao wametumika pia kwa njia kama hiyo kwa wachungaji ambao ni wa kike, lakini very few. It can be compared na 1%. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kabla Mungu hajakupa hata ile sura ya kupendeza ambayo watu wanaweza sema na yenyewe askofu ni kama aliona hii urembo akaona hii nitaanguka nayo. Kabla hajakupa hata ile smile nzuri, anaangalia anajua huyu nikimpea hii, it will not go right. Bwana Yesu asifiwe. I want us to be very careful. Bwana Yesu asifiwe. Tukue umakini sana. Another point, tutakuwa na session ya pili, tutaongea mambo mengi sana. Another point, let me say this. Be a defender and speak well of another woman. Wewe kuwa mtu mwenye unaweza ukatetea na uongee vizuri kwa sababu ya mwanamke mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanamke unaweza ona akipitia shida mahali kama wewe mwanamke ama mama wa Mungu utakayechangia wakati anagongwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hao wamama wa Ibrania walikuwa wanagongwa na walihitaji angalau mama ambaye atakuwa defender, atakayekuwa kinga yao, atakayehakikisha ya kwamba kinachopangwa hakitimii. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikisema wanaume wanaweza tembea na siri miaka 50 bila kujua. In fact, kwa wanaume kuna kituo kinaitwa Untold Stories. Hiyo ni secret yenye imekwama 50 years itawahi ongelewa. Na ndio maana ukiangalia unclaimed assets mingi zenye ziko huku nje ni za wazee. Lakini mama hata kama amejenga nyumba yenye hataki mzee ajue, kuna mama fulani atajua nyumba imejengwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tukubaliane. Nyumba inaweza jengwa ya siri, lakini kuna a best lady friend mwenye atajua fulani anajenga nyumba Kitengela na wanaishi Malaa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo siri itakapotoka tena itatokea tu kwa mwanamke. Wewe unakaanga unafikiria umeoa, hakuna. Wacha nikuonyeshe kwa hii simu mapicha, alafu uende umuulize hii ni ya wapi. You can defend her. Unaweza ukamshauri kwa namna ambayo utaweza, umwambie ni vyema hata kama hakuwa anapeleka vizuri, fanya hivi na hivi na hivi, hii maneno ikisonga atarudi tu kukua sawa. Ama unaweza ukamwambia twende prayer center, kuna yenye najua pale Malaa, tumulilie Mungu siku 3 abadilike kabla ya wewe kumwambia iko project unafanya. Be a defender na uongee vizuri kuhusu huyo mama. Kuna wamama ambao wamepitia changamoto yenye huwezi jua ni kwa nini wamechukua uamuzi kama huo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uamuzi wa mama wamefanya, lakini huwezi jua ni kwa nini. Akiweza kaa na wewe chini polepole umsikize, ndio unaweza jua kumbe ai, ilikuwa ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Verse 19, Biblia inasema the midwives answered Pharaoh, Hebrew women are not like Egyptian women. They are vigorous and give birth before the midwives arrive.
Unajua, by the way, hawa wakunga walidanganya kitu pale, kwa sababu wao walikuweko hawa mama wakijifungua, lakini wakawacha hawa wavulana waishi. Lakini waliporudi kwa mfalme, wanaambia mfalme, wanawake wa Ibrania sio kama Wamisri. Kabla hujafika hivi wanakuwa wamefanya nini? Wamejifungua. Hiyo kwa Kiingereza inaitwa statement of defense. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatetea mama mwenzako, unaweza ukatetea jambo lenye unaona linaenda kuanguka na unasema hili nataka nisimame nikatae, halitaanguka. Ninaweza nikatumia lugha yoyote ile, lakini nihakikishe haijafanyika vile shetani alikuwa ametaka. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tujiulize hilo swali, maana ni vyema tujue haya mambo yanafanyika. Wakasema ya kwamba wanawake wa Ibrania wana nguvu, sio kama Wamisri. Kwa ufupi, wanaweza wakasema yule dada ambaye unaongelea kuhusu, mimi najua yuko kanisani na anashiriki kwa kanisa fulani, hawezi akafanya mambo yenye unasema, na hata kama amefanya, ni shetani tu amemtumia kufanya hivi. Haleluya! Kesi ambazo zinaweza husisha wamama hazistahili kwenda mrama kupitia kwa mama mwenzake. Praise the Lord. Hao wamama wakawa wameenda kwa mfalme, wakasema ya kwamba kabla hata ufike, hao makwanga wameshamalizana na hiyo maneno. Kwa hivyo penye tuko hapa, chenye ulisema tufanye ndio tulikuwa tumetaka kufanya, maana wewe ni mfalme, lakini tukafika tukapata hiyo biashara imeisha, haiko. Na ukweli ni kwamba wao ndio waliwasaidia kufanya nini? Kujifungua. Wakati mambo ya kanisa inahitaji mumama atakayesimama na aseme ya kwamba ninajua kuna misukosuko kwa kanisa letu, lakini hata kila mwenye atatoka akitoka, mimi nitabaki, na nikibaki, ninabaki kuhakikisha ya kwamba nimesafisha yale maovu yote ambayo yalikuwepo kwa magoti. I will pray for the church. I will pray for my pastor. Nitaombea mke wake ama nitaombea mume wake ama nitaombea watendakazi, nihakikishe ya kwamba hakuna mgongano. Na ile ripoti utatoka nao mahali pale, hata ukienda nje, wakati unakutana na mtu anakwambia, nimesikia hiyo kanisa yenu pastor ameenda na sadaka yote. Naambia yetu? Ah, sidhani kama ni yetu. Hata nimesikia hata wamesema. Na wewe kama mama unasema, mimi chenye najua kanisa yetu hata pastor huwa hesabu sadaka. Sasa kama tunaongelea mambo ya sadaka yenye inapotea, tuanze kutoa pastor, tumweke kando. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijipata umechangia, ukijipata wewe ndio sababu ya hata ulimwengu kusema na tulijua huyo hajaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumekuwa tu tukienda. Mimi hata kama ingekuwa ni mzee yangu, singekuwa nimejoin hiyo church. Huyo jamaa kwanza ninaangalia hata akihubiri vidole vile anafanyanga na akiombea watu. Tumekuwa na mke wangu mahali tukiwa tunafanya kesi, mama mmoja ameweka allegation ya kwamba ile pete pastor ako nayo imetoka Tanzania. Hiyo kesi tulifanya mpaka hata nikasema hai. Na ilileta shida, by the way, ilileta shida, watu wakatoka. Sasa tukiwa tuko hapo, huyo mchungaji akaita huyo mama bila kumwambia chenye anamuitia. Tukiwa tumekaa, akamuuliza, hii pete ni ya wapi? Nilitoa wapi? Mama akashinda vile anaweza jibu hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Mwenye anasema ni ya Tanzania hata hana passport, hata hajui boda ya Tanzania penye iko. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie tukue defenders. By the way, ushahidi wa mama hata kotini. Let me speak this. Mama akisimama kotini atoe ushahidi, inaweza ikafunga ama inaweza ikaachilia mtu. Maana kwa kiwango kikubwa wamama wanaaminika. Sasa hao wakunga waliposema ya kwamba wanawake wa Ibrania sio kama Wamisri, kitambo ufike wamejifungua. Mfalme hakukuwa na argument, aliwachana nao, maana alijua hawa kweli wako na nguvu, wakishafika mahali kama pale, hao wanamaliza mambo yao kabla ya mkunga kufika. Si tuchukue hiyo nafasi, wamama wenye wako hapa, mchukue hiyo nafasi ya kuaminika, mtetee hata mwili wa Kristo. Mtumie hiyo nafasi ya kuaminika, mtetee hata kanisa, mtetee familia, mtetee taifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo ndio Mungu aliwaweka mfanye hivi. Jambo lingine ambalo ni second last, the increase of anything on earth is entrusted to a woman. Kitu chochote ambacho kitaongezeka katika dunia hii kimeaminiwa mwanamke. I want you to get it right. Chochote, nimesema anything, kimeaminiwa mwanamke. Nimekuwa nikisikiza mtu akiongea juzi mahali akasema wanaume wakiweza ishi wakiwa ni wanaume tu, hawana mwanamke kwa maisha yao, huyo jamaa anaweza ishi kwa bedsitter miaka 50 na aridhike. Hawezi jenga nyumba ya rumu 7. Kumaanisha nyumba ya rumu 7 ni kwa sababu ya mwanamke. Akasema ya kwamba, tulikuwa na mke wangu tukisikia kitu. Akasema kwamba hata gari ukiona imenunuliwa kwa boma, mzee ameenda tu kununua gari, kuna mwanamke anasema na yenyewe switi, mimi nimechoka kutembea miguu. Jamaa anaamua hata kama ni lori atachukua anunue gari. So any increase we talk about, ongezeko lolote. Bwana Yesu asifiwe. Si niwasomee verse 20 ndio muelewe. Exodus chapter 1 verse 20. Inasema, so God was kind to the midwives and the people increased and became more numerous. Yaani Mungu aliamua kuwa mwema ama mkarimu kwa wale midwives, wale wakunga. Unajua hakuna mahali Biblia imesema ya kwamba wakunga pia wao walizaa. Bwana Yesu asifiwe. I want you to capture this. Hakuna mahali Biblia imesema kwamba wakunga walizaa, lakini Mungu anasema Mungu alikuwa wakarimu kwa hao na watu wakaongezeka. Wakati walikuwa wakarimu kwa wale wamama, na Mungu akawa wakarimu, mkarimu pia kwa wao. Kuna kitu unaweza ukakifanya mama mwenye uko hapo unanisikiza leo, upate kitu chenye hukuwa umetarajia kutoka kwa Mungu, na Mungu pia akipeane mahali fulani. Kwa ufupi, nataka niseme kuna kitu kinaweza fanyika hata usipopata bonga points direct ya kwamba wewe ndio umefanya hii, lakini ufalme unajua ni wewe umefanya, na kuna ukarimu Mungu atakupa. Hebu imagine Mungu akikuwa mkarimu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuwa mkarimu kwako, maombi yako hayatakuwa ya muda mrefu. Hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuwa mkarimu kwako, unaweza kuja hapa hata usifunge macho, utembee na useme, Mungu, nilikuwa nataka watoto wangu wasikuwe watoto waharibifu, na Mungu anasikia. Mungu akikuwa mkarimu kwako, unaweza ukafika hapa mlimani na useme, nimekuja kutafakari tu mapenzi ya Mungu, sina mambo mengine. Ukitoka hivi, chenye ulikuwa unataka Mungu anakupa. Hii maombi mengi yenye wamama Bwana Yesu asifiwe. Na penye pesa zitatokea hamutajua. It is because wewe mmoja ambaye Mungu aliamua atakuwa mkarimu kwako, umefanya mambo yote yamefanyika. Umewahi jua mama mkarimu kwa kijiji, mtoto wake akwake ni wake peke yake. Hata akitoka Nairobi akienda hiyo reserve, akiwa na sukari, mama anaweza itia wamama 20 wakuja wagawane hiyo sukari, na hiyo boma haitawahi kosa, huyo mtoto hatawahi kosa. Hata kama kuna wachawi kwa hiyo kijiji, hawawezi kufanyia huyo mtoto uchawi, maana miongoni mwa wengi wanaombea huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona kitu kinafanyika, ujue kuna ukarimu wa Mungu kwa sababu ya hilo ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Katika taifa letu ukiona ongezeko, lazima kuna mama ambaye amesimama mahali. Katika jamii zetu, kuna mtu aliongea akasema ya kwamba unapoombea upate mume mzuri, omba pia upate mama mkwe mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukipata mume mzuri na mama mkwe asiwe mzuri, wewe ujue kimeumana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna mama mkwe yako hapa saizi. Tukiweza kukuwa na mkutano wa kisiri na daughter in law wako, tumwambie andika mambo matatu unayojua kuhusu mama yako mkwe, ataandika nini? Unaweza pata huyo msichana alizaa watoto wawili na akakwamisha hapo, maana ana sense. Akifikisha watano, kuna uwezekano huo mzigo mama anaweza sababisha awachiwe mzigo wa watoto watano. So hakuna increase, wamebakia tu wawili, akipima hewa ya mama mkwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si tu weke tu ni jambo ambalo tumesema women for God. Tujue tu ya kwamba hakuna kitu chenye kinaweza kikasimama mbele ya mwanamke ambaye ni wa Mungu na akafanya jambo ambalo halistahili. Wacha nimalizie hii na hili jambo. Any help a woman renders to others, it comes back to them also as a reward. Usaidizi wowote ambao mwanamke atapeana kwa mwanamke mwenzake, naye itamrudia kama tunuku. Bwana Yesu asifiwe. Ukisaidia dada mwenzako aolewe, uende umachi kwa harusi yake bila wivu, hata wewe utapata mume. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Ukisaidia mwanamke mwenzako anunue gari, hata wewe utapata gari. That is what God is doing. Ukisaidia mama mwenye kwa huduma aende juu kihuduma, hata wewe kama hukuwa na huduma utapewa huduma. Maana Mungu hivyo ndivyo anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Verse 21, wacha tumalizie hapo na Mungu atatusaidia. Tusome hapo kwa pamoja tuone. Verse 21, but Biblia inasema, and because the midwives feared God, he gave them families of their own. Hai. Yaani kwa sababu tu walimhofu Mungu na wakasaidia wanawake wengine, pia wao ikabidi wapewe familia. Kumaanisha hawakuwa na familia mbeleni. Familia walipewa baada ya kusaidia nani? Hawa wengine kukuwa na familia. Sasa wewe wakati unapopiga mtu asipate kitu, yule mwanamke mwenzako pia wewe hupati. You cannot get it. Wanawake wengi ndio wanapendanga kusema anatuingia, ndio ako nayo tu, mwenye ako juu tumngojee chini. Mwanamke usimngojee mwingine chini, enda mkue nyinyi wote juu. Haleluya! Nyinyi wote inastahili mkue pale juu. Sasa mkikuwa wote chini, huyu ana chumvi, wewe una chumvi. Huyu ana rent, wewe una rent. Huyu ana mtoto, wewe una mtoto. Jamani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anatuingia tu Bwana, si watawachana tu. Celebrate. Furahia yule amepata. Msaidie penye utaweza. Ninatamani nione kama kuna komiti za harusi wa mama ndio wanatoa kuliko wazee.
Mbegu moja ya mahindi kamoja hivi, rusha chini ya mchanga, ikimea hiyo stalk utapata imetoa kama mahindi tatu ama mbili, na ukitoa mahindi moja ukigongoa utapata imetoa mahindi kama 100 plus, kumaanisha ile moja inaweza kukupea 300. Hebu imagine wewe ulisaidia mtu mmoja alafu unavuna mara 300. Haleluya. Unaweza ukasaidia mtu kwa kijiji aoleke kwa hiyo next village, na wewe Mungu akusaidie uolewe Amerika. Bwana Yesu asifiwe. Na ukirudi hivi kusherehekea nyumbani, hakuna mtu hapa na wivu na wewe, pia wao wanafurahia kwa sababu kuna mbegu ulipanda. Bwana Yesu asifiwe. Women for God, si Mungu atusaidie ya kwamba tufanye jukumu ambalo Mungu atatusaidia sisi, tusije kuwa adui ya mama mwenzetu, tusije kuwa ndio sababu ya mwanamke kutoendelea, maana asipoendelea hata sisi hatutaendelea. Tukuwe na society ambayo tutakuwa tunaimba sisi ni wale tumesaidiwa na nani? Na Mungu. Maana nyinyi wote muko kwa level ambayo ni nzuri, muko kwa kiwango ambacho ni cha kupendeza, muko kwa kiwango ambacho ni cha kufurahisha, muko kwa kiwango ambacho ni cha ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na hiyo session nyingine, lakini hii nataka nimalize nikikwambia upandacho kwa mama mwenzako ama yule dada mwenzako, hicho tu ndicho utakachokivuna kabisa. Kwa hiyo wacha tuwe wamama ambao tunamcha Mungu na Mungu atatubariki sana. Tusimame kwa miguu yetu. Ya kwamba kwa sababu umenitumia na nimeingia katika mioyo yao, nimeingia katika mawazo yao, wacha lisikarudi kwako bila kutimiza makusudi ambayo Bwana ulinituma. Mfalme, bariki kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, zidi kunena na moyo wake, zidi kumbariki, na zaidi ya yote ukamfanya akuwe baraka, sio tu kwake peke yake, bali kwa wote ambao wamemzunguka na wote ambao wanatumika pamoja mahala ambapo wanatumika na mahala ambapo wanaishi. Na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Shangilia Yesu kwa njia nzuri na Mungu.